Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya wachimbaji madini Tanzania, naitwa John Wambura Bina, rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania. Nimeambatana na ndugu Kunje Ngombale Mwiru, katibu mkuu DACOREMA, kwa niaba ya katibu mkuu FEMATA. Nimewaita maksudi hapa leo kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo tumeyafanya mwaka 2023 na sasa tunaelekea mwaka 2024. Na natumia nafasi hii sasa kwa niaba ya wachimbaji kuzungumzia mambo ambayo tumeyafanya, kwa sababu sasa tunamaliza mwaka. Nimeona niseme haya kabla wengine hawajasema, tuwe wa kwanza kusema. Na cha kwanza kabisa, kwa niaba ya wachimbaji wote madini Tanzania, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi iliyotukuka hususan kwenye sekta yetu ya madini. Kwa kweli ametuonyesha mwelekeo mzuri, hususan jambo kubwa ambalo amelifanya mwaka huu ni hili la kuzindua mitambo ya uchorongaji, ambayo nadhani kwamba ndio kilio cha wachimbaji wetu, hususan wachimbaji wa madini ya thamani, kwamba tuna madini ambayo hatujui kiwango chake. Kwa hiyo ule ni mwanzo mzuri, na mtu mwema ni lazima apongeze. Kwa hiyo napongeza sana serikali ya awamu ya sita, wanafanya vizuri sana kwa sekta yetu ya madini. Lakini sitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitampongeza waziri wetu wa madini, ndugu yetu Anthony Mavunde, kwa kweli kwa kuja na Vision 2030. Na tunaona kwamba mpango uliopo ni mpango mzuri, hususan kwenye kuanza kwenye drilling. Ni mambo mengi sana tumeona wachimbaji wetu baadhi kwenye magrupu wakizungumzia gharama, kutaka kujua gharama za uchorongaji, lakini waambieni Watanzania na wachimbaji kwa ujumla kwamba gharama zile ambazo zinachajiwa na STAMICO ni kama kwa sisi ambao tunajua adha ya uchorongaji, tundu moja peke yake lile ukichoronga kwenye makampuni yale makubwa, tundu moja tu karibu dola 100, ambayo ni ghali sana. Lakini ukiangalia gharama zile ambazo STAMICO wanachaji ni sawa na huduma. Kwa mimi kama kiongozi wenu niseme tu kwamba nia ya serikali naamini kwamba nia njema, kwa sababu kwanza gharama zile zenyewe ni gharama ambazo ni reasonable na zinatekelezeka. Lakini suala jingine ni kupongeza Wizara ya Madini kwa ujumla wake, nikianzia na katibu mkuu wa wizara ndugu yetu Himeli, anafanya kazi nzuri. Mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Kikula, naibu waziri, kamishna wa madini ndugu yetu Samamba, mtendaji mkuu wa Tume ya Madini. Kwa kweli wizara yote kwa ujumla, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Madini, tumeweka ushirikiano mzuri, na kama mnavyoona ni kati ya kiongozi ambaye alitusimamia hasa kwenye safari ya China. Lakini swala jingine ambalo naweza kalizungumzia hapo hapo ni safari yenyewe ya China. Kwa kweli kwenye hili lazima nipongeze serikali kwa ushirikiano ambao tuliofanya mwaka huu kupeleka wachimbaji wetu China kwenda kujifunza teknolojia namna ya kuvutia mitaji. Na ndugu zangu niwaambie kwamba safari hii imekuwa na impact kubwa, na tuna banchi ya pili ambayo tunaandaa safari nyingine ya pili ambayo itaongozwa na katibu mkuu wa FEMATA hivi karibuni kwenda kujiridhisha maeneo ambayo wachimbaji wengine wataenda. Kwa hiyo tunategemea kuwatuma watu wasiopungua 6-10 hivi waende kujiridhisha, kwa sababu safari ya kwanza kwa kweli ilikuwa na mafanikio, lakini inawezekana kulikuwa na makosa kidogo. Kwa hiyo tumeona kama FEMATA kwamba katibu mkuu wa FEMATA ataongoza hili jopo la watu 6 la kwenda kujiridhisha ni wapi tena tunaweza tukaenda kutembelea. Lakini hapo hapo niongelee safari ya China, safari ya China na Wachina wenyewe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumekuwa na dhana kwa wachimbaji wetu Ya kulalamikia uchimbaji unaofanywa na wawekezaji hususan wa China katika nchi yetu. Lakini nataka niwape habari njema. Tumekaa na Mheshimiwa Waziri wa Madini na mimi mwenyewe tumeweka mkakati kabambe wa kuhakikisha kwamba mchimbaji yeyote yule mgeni anayetaka kuja kuchimba maeneo ya wachimbaji wadogo, tumekubaliana kimsingi kwamba tutaweka mazingira rafiki ambayo Mchina hataondoa wale wa Tanzania kwenye eneo hilo la uchimbaji. Kwa tutaweka mazingira hayo kwamba kama yeye anachimba basi anatengeneza michoro ambayo mwisho wa siku haiondoi wale wa Tanzania kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa wale wenye wasiwasi namna ya uwekezaji wa China, FEMATA pamoja na wizara wamejipanga vizuri namna ya hiyo technical support. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji wenzangu na Watanzania wenzangu kwamba hili la muingiliano kati ya wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani kwenye maeneo yetu ni swala ambalo tunalifanyia ufumbuzi na tumelitengenezea utaratibu mzuri, na tayari nimemwelekeza katibu wetu mkuu wa FEMATA kuita wale wa China wote wanaochimba katika maeneo ya wachimbaji wadogo ili tuweze kukubaliana ni namna gani tutafanya nao kazi kwa ushirikiano, kwa maana ya technical support. Tunawahitaji na amina wao wanatuhitaji, kwa ni lazima tukae sehemu moja ili tuweze kuweka modo nzuri ambayo inaweza ikawa ina tija. Lakini swala jingine ni swala la katiba. Kama mnavyojua, mwaka jana ndio ilikuwa ni mwaka wa uchaguzi mwezi wa 10, na tukaongeza muda mpaka mwezi wa 10 mwaka ujao. Na vitu ambavyo vilisababisha uchaguzi ule uahirishwe ilikuwa ni katiba, ambayo katiba za rema zetu za mikoa, viongozi wetu wa mikoa na FEMATA zilikuwa hazifanani, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba sasa tuweke utaratibu mzuri ambao sasa na katiba ya FEMATA kama mnavyojua imetungwa mwaka 86. Kwa hiyo ni katiba ambayo tuliona kwamba imepitwa na wakati, turekebishe baadhi ya vifungu ili sasa katiba hii iweze kwenda na dunia ya sasa. Kama unavyojua sasa hivi tunaenda China, tunaenda nchi tofauti tofauti. Ukikutana katiba ambayo bado inazungumzia miaka ya 80 huko, maana yake hata huyo mwekezaji ambaye mnamtafuta ili muweze kushirikiana inakuwa. Kwa hiyo swala la katiba hili ndilo tunalo sasa hivi na tunalianza Januari 15 kulichakata, na tunategemea kupita kwa wachimbaji wote ili waweze kutoa maoni. Na nimpongeze sasa Director General wa STAMICO ameniahidi kwa dhati kwamba kwenye hili yeye atasimamia na atatusaidia hizo gharama ambazo tunaweza kutembea kwa wachimbaji wote na tukapata mawazo yao tukatengeneza katiba ambayo ni shirikishi. Lakini swala lingine ni swala la benki ya FEMATA. Kati ya vitu ambavyo FEMATA kwenye mkutano mkuu wa wachimbaji uliofanyika Mwanza wiki ya madini ile ambayo tunategemea kuiboresha mwakani, hiyo benki hii kwa sasa hivi tayari andiko lile liko tayari na tunafikiria namna ya kuita fundraising kubwa, na sisi kwa kweli tunategemea kwamba katika fundraising hii tutaita wachimbaji wengi zaidi, wadau wengi zaidi kutoka ndani na nje, ili tuweze kuanzisha benki ya Mineral Bank yenye nguvu. Na tunategemea kabisa kwamba kwa nafasi yoyote ile, kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rafiki wa mchimbaji, tunaamini kwamba ndiye atakayekuwa mgeni rasmi na anaweza kazindua harambee hii ambayo tunaamini kwamba zile bilioni 4 tulizokusanya tunaweza tukakusanya zaidi na tukaanzisha benki haraka sana iwezekanavyo. Lakini pia FEMATA imejipanga kuhakikisha kwamba inatoa taarifa kila robo ya mwaka. Kila robo ya mwaka tutakuwa natoa taarifa wapi tulipo, nini tunafanya, na kama kuna maswali tunayajibu kwa wakati. Lakini kingine ambacho napenda nikiongelee hapa ni swala la vitambulisho ambao mnaona viko huko. Mwenyekiti wetu wa vitambulisho ndugu yetu Masumbuko, nimpongeze sana kupitia hadhara hii, anafanya kazi nzuri. Lakini niwaombe wenye viti wote wa mikoa yote waweke ushirikiano kwa vitambulisho hivi. Vitambulisho hivi vina faida nyingi. Kwanza ni wewe kutambulika kama mchimbaji. Nafasi ya mchimbaji ni nafasi ya kujivunia. Mengine haya ni ziada kwamba unatambulika, na sisi tutakuwa tunatengeneza database sasa ya kuwatambua wachimbaji wetu walipo, wanafanya nini, wana shida gani.
Na niwaombe wale wote wanaotaka kujiandikisha, si lazima ile kamati ifike huko mlipo. Vitambulisho hivi ni vya FEMATA, lakini FEMATA ni ya nani? FEMATA ni ya REMAS. Kwa hiyo tunaomba wale wote wanaohitaji kujiandikisha waende kwenye ofisi zetu za REMAS wajiandikishe kule, watu wote wenye mahitaji ya vile vitambulisho kwa sasa, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu kidogo, tutatoa baadaye mwisho kwamba ni namna gani, lakini tunaomba wale wanaotaka kujiandikisha basi waende kwenye ofisi zetu za mikoa za REMAS ili waweze kuandikisha majina yao, na watu wetu wataenda pale kwa ajili ya kuandikisha. Lakini swala jingine ambalo naweza nikalizungumzia ni ziara za Rais wa FEMATA na ujumbe wake katika mikoa ambayo tunatarajia kufanya ziara hizo katika mikoa mitano, na wa kwanza ukiwa na Dar es Salaam ambaye katibu atalizungumzia baadaye hapa jinsi gani ulivyojipanga, lakini tunategemea kutembelea mkoa wa Mbeya, Songwe, mkoa wa Lindi, Mtwara, Njombe na Ruvuma. Ni mikoa karibu 7. Na Mheshimiwa Waziri ameelekeza migogoro yote ile midogo midogo iishie katika viongozi wa REMA zetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu msaidie Wizara ya Madini kutatua migogoro. Kwenye sekta yetu kuna migogoro mingi. Kama mnavyojua, mineral conflict duniani ni shida kweli kweli. Migogoro mingi inajitokeza, lakini wizara peke yake haiwezi. Naamini kwamba kwa waziri ambaye tulionaye kwa sasa ni waziri msikivu na anapenda sana wizara yake iweze kuchimba haya madini kwa amani na utulivu. Na mimi kama kiongozi wenu nitumie fursa hii kuwajengea imani kwamba waziri tuliye naye sasa hivi, sisemi kwamba aliyekuwepo hakufanya vizuri. Mheshimiwa Doto Biteko tunaendelea kumkumbuka vizuri kweli kweli, na bahati nzuri naibu waziri mkuu, maana yake ni kwamba bado anafuatilia sekta yetu. Ni kweli kabisa alifanya vizuri, lakini tunaamini pia na ndugu Mavunde anafanya vizuri sana, usikivu wake, upole wake na ufuatiliaji. Na mimi ni support agenda yake ya kuongelea utoroshaji wa madini. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tumekaa miaka kama mnavyojua, kodi zilikuwa juu sana. Tukaongea na serikali ikatusikiliza na kodi zikashuka kutoka asilimia 35 mpaka asilimia 7. Ninachukizwa na naamini wachimbaji wengine wanachukizwa pale ambako Mtanzania anaonekana kwamba anatorosha madini. Ni kwa nini utoroshe? Uzalendo huu unatoka wapi? Sisi hapa kuna amani. Na mimi nimemshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini analifanyia kazi hili kwamba Tanzania kuna amani, tunalala usingizi, tunafikiria namna ya soko la Afrika la madini kuwa ni hapa Tanzania. Na sasa kama hilo soko tulifikiria hapa, nyie kwa nini mnatorosha madini? Niwaombe wachimbaji wenzangu msitoroshe madini. Na kwa kweli kwa yule atakayekuwa anatorosha madini, huyo sisi kama shirikisho hatutaweza kumtetea. Lakini suala jingine ni ushirikiano wa vyama vyetu hivi, TAOMA, TAMIDA, WIMO na vyama vyote tumeshirikiana vizuri na wapongeza sana mwaka 2023. Na niwaombe sasa, kwa sababu nahisi kwamba hii ndio itakuwa hotuba yangu ya mwisho ya kufunga mwaka. Sasa tunaelekea kwenye Christmas na baadaye mwaka mpya, mwaka 2024 tuendelee kuweka ushirikiano huo wa vyama vyote vinavyosimama kwa ajili ya wachimbaji, kwa sababu hivi vyama vyetu si vyama vya kisiasa, ni vyama vya kazi. Na niwaombe wachimbaji tuache migogoro na majungu yasiyokuwa na maana, tuende tukachimbe, kwa sababu kwetu kule kazi ndiyo msingi, ndiyo mtaji. Tukibakiza migogoro, watu kubebana, na bahati mbaya zaidi kwenye sekta yetu hii kuna watu wengine hawachimbi. Mheshimiwa Doto alikuwa alisema hilo wakati ule, na Mheshimiwa Mavunde naona alisema hili, kuna watu hawachimbi, kazi yao wanachimbia midomo. Na kuchimbia midomo maana yake ni kwenda kuchonganisha wachimbaji na serikali, kuwapeleka Dodoma kwa vitu ambavyo vinatupotezea muda kabisa. Na niweze kusema hili kwamba kwenye hili la migogoro, nirudi kusema tu kwamba ni vizuri tukaanzia kule chini kwa viongozi wetu wakapata ukweli. Kwa kweli, baada ya kusema haya, ndugu zangu, wachimbaji wenzangu, Tanzania wote kwa ujumla, niseme tu kwamba 2024 kwanza kabisa ni kuomba tu wachimbaji wenzangu tuendelee kulipa kodi, tuendelee kuchimba kwa ushirikiano. Kama mnavyojua, Mama Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi Kufungua nchi maana yake ni kuvutia mitaji. Sasa inapokuwa kuna uvutiaji wa mitaji na nyie mkalemaa, hiyo mitaji itaenda sehemu nyingine. Na niwaambie tu kwamba mitaji hii inahitajika Afrika yote, inahitajika duniani kote. Tukaribishe wageni kwenye uchimbaji wetu lakini tuwape masharti kwamba ukitaka kuchimba kwetu huku sharti letu 1, 2, 3, ili tukuweza kutoa hii dhana ya baadhi ya watu wanaoona kwamba uwekezaji ule unaweza kaja kutunyonya. Lakini ambacho naweza nikasema tu kwamba ni vizuri serikali, wizara, FEMATA na vyama vyote hivi tukakaa na tukauona huo mwelekeo. Kama kuna sehemu tunakosea, basi tunarekebisha haraka sana iwezekanavyo. Na mimi niwahakikishie kama kiongozi wa sekta kwamba hili nitamshauri waziri wetu wa madini kwa wakati wowote ule, kama kuna sehemu tunakuwa tunakosea, mwingiliano wa uwekezaji mkubwa na mwingiliano wa uwekezaji mdogo, kuna mwingiliano wowote ule ambao hauna tija, tutaurekebisha haraka sana na wachimbaji mtachimba kwa amani na utulivu. Kwa kweli, baada ya kusema hayo yote niliyosema hapa, nirudie tena kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri wetu wa madini, katibu mkuu wa wizara, rafiki yangu kabisa STAMICO, mlezi wa wachimbaji wadogo, unafanya kazi nzuri na timu yako, Mheshimiwa Bandoma, meneja wetu wa uchimbaji madini, pamoja na mtendaji mkuu wa wizara, wa Tume ya Madini na mwenyekiti wake, wote niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya, kwamba niwaahidi tu kwamba wachimbaji sasa kwanza wanawaamini, na nyie naombeni muendelee kutuamini kwamba mwaka 2024 tutaendelea kufanya kazi vizuri na kwa ushirikiano mzuri. Sema ni kwamba swala lililoko mahakamani kulizungumzia nje ya mahakama na lenyewe nadhani si kitu kizuri sana. Lakini kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba mimi naamini kwamba mahakama ndio sehemu ya kutafsiri haki, ya kutoa haki. Na kama na mimi siko juu ya sheria. Kwa hiyo kwa wale walioenda kulalamika, na mimi nitaitwa nitajibu. Kwa hiyo naamini kwamba mahakama itatenda haki. Lakini kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba rais wa shirikisho kushtakiwa ni haki yake na kushtaki ni haki yake. Na niseme tu kwamba kwa wale waliokuwa wamelalamika kule Shinyanga, walilalamika katika mahakama kuu mkoa wa Mara, na nikawa nimeshinda ile kesi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba wameona kwamba wanaweza kakata rufaa tena au wakahamisha ile kesi kwenda mahakama ya Shinyanga, napo tutaenda tutasikiliza. Kwa hiyo ni waombe tu wachimbaji wenzangu na viongozi wenzangu kwamba hii haki ya kushtakiwa na haki ya kushtaki na mimi pia ninayo. Lakini kitu kingine ambacho niongelee hili ni kwamba wachimbaji na wadau wengine wajue mimi ni mchimbaji, ni mfanyabiashara. Yaani ili uwe rais wa shirikisho lazima uwe mfanyabiashara. Sasa kwenye biashara kuna mikwaruzano. Sasa haiwezi kusema tu kwamba rais yeye akikwaruzwa asiseme. Inawezekana mimi ndo nimekwaruzwa. Lakini kwa sababu jambo hili limeenda mahakamani, tusubiri mahakama kama ilivyosikiliza mahakama ya kanda ya kule Musoma, basi itasikiliza na hii kanda ya hapa ya Shinyanga. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina comment, tunasubiri nisikie mahakama inasema nini. Lakini ninachotaka niwahakikishie viongozi wenzangu kwamba mimi ninafata utaratibu kama Mtanzania mwingine anavyofuata utaratibu kuomba leseni. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna sehemu ambako nakiuka hayo. Kanuni, taratibu zinazo guide sekta ya uchimbaji mdogo, hizo ndizo nazozifuata. Na kitu ambacho nikasema kwamba kwa kweli ni ambacho naweza nikasema ajali nyingi zimekuwa zikijitokeza kwenye maeneo yetu ya uchimbaji, hususan kwenye uchimbaji mdogo, hususan kwenye kipindi cha mvua. El Nino imetokea hapa, vifo vimekuwa vingi. Kwa hiyo si vingi sana navyoweza kusema, ila hatuwezi kulinganisha ajali zilizokuwa miaka ya nyuma au miaka miwili nyuma na sasa. Na ndio maana unaona tunajitahidi sana sisi kama viongozi wa wachimbaji kuhakikisha kwamba tunatafuta teknolojia nzuri ya kuchimbia, tunatafuta mitaji mizuri kwa ajili ya kuchimbia. Unajua, ukiwa na mtaji maana yake utajenga migodi iwe imara. Kwa sasa mnapokuwa hamna teknolojia, mnategemea mitaji midogo, ndipo hapo ajali zinajitokeza. Kwa hiyo niendelee Pongeza serikali kwamba hili jambo la kuvutia wawekezaji, la kuvutia mitaji, la kuongea na mabenki yetu, kama mlivyoona Mheshimiwa Waziri aliita mabenki yote, solution peke yake ya kutoa vifo, ya kutoa magonjwa, afya kwa mchimbaji, kujaza fedha watu mfukoni ni mawili tu. Ni benki kutukopesha fedha ili tuchimbie, tujenge migodi yetu kwa nguvu, lakini kingine ni serikali kufanya tafiti. Na ndio maana mara nyingi nimesema tu kwamba kwa kweli wakati fulani nitakapomaliza uongozi wangu ningefurahi sana kuona kwamba mabenki sasa yameanza kuwakopesha wachimbaji. Siku yakianza kuwakopesha wachimbaji bila uoga wowote, hapo ndipo nitakaporidhika kwamba kwa kweli kazi niliyotumwa na wachimbaji imefanyika. Na nitoe wito kwa mabenki yetu, kwa serikali ifanye tafiti zaidi namna ya kukopesha wachimbaji ili tuweze kutoa vifo, lakini tuwe na uhakika wa kuchimba.
Nipo hapa kwa niaba ya kumwakilisha kwenye kikao hiki cha Mheshimiwa Rais wetu wa Shirikisho, Mheshimiwa Bina. Nimekuja kumwakilisha Katibu Mkuu wa FEMATA ndugu yetu Barekeli. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza maneno machache kwa nafasi niliyopewa na Mheshimiwa Rais. Nipende tu kusema kwamba kwanza tunakushukuru Mheshimiwa Rais wa Shirikisho kwa kazi nzuri unayoifanya kwa kuongoza shirikisho hili ambayo mambo yote yanaenda yakinifu. Kila kitu kinaenda sawia. Hakuna kitu ambacho kinaenda tofauti na uongozi wako. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais wetu wa Shirikisho la Wachimbaji Madini FEMATA. Nimeanza kumshukuru yeye kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu ambaye anatuongoza sisi viongozi wa REMAS. Lakini kikubwa kabisa na kikubwa kabisa zaidi na zaidi ni kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ameonyesha uzalendo mkubwa kwenye sekta ya madini. Amedhihirisha kwamba Watanzania, kauli ya baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kusema kwamba madini yatakuja kuchimbwa na wenyewe Watanzania wenyewe. Sasa Mheshimiwa Rais Samia amekuja kuonyesha wazi kwamba sasa madini yanachimbwa na Watanzania wenyewe. Mnashuhudia wawekezaji wanavyoingia katika nchi yetu. Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Rais wa Shirikisho kwamba kuna wawekezaji wanatoka nchi mbalimbali, wanatoka China, wanatoka Ujerumani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wachimbaji natakiwa tuwe wazalendo na tuwe watulivu kwa ajili ya kuwapokea wawekezaji wetu. Tuwapokee kwa moyo mmoja, tusiwachukie. Yaani tupendane kama tunavyopendana sisi wenyewe wa Tanzania. Hilo ambalo ni moja. Pia napenda tu kuambia kwamba mimi naongoza mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Shirikisho kwa kuanza ziara yake katika mikoa yetu ya Pwani na Dar es Salaam. Na kwa kweli tunampa kongole Mheshimiwa Rais wa Shirikisho. Tunataka tufunge mwaka ndani ya Dakolema, yani mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Na tukio hili litafanyika Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, ndio pale ng'ombe atachinjwa kwa ajili ya kuuaga mwaka mpya na kukaribisha mwaka mpya. Kwa hiyo napenda kuwaomba wachimbaji wote wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, karibuni Chalinze. Chalinze patawaka moto siku ambapo rais atakuja pale. Na tunawaomba wachimbaji wote, wadau wote wa uchimbaji, mnaochimba kokoto, mnaochimba vifusi, mchanga, dolomite, felispa, kwa hiyo wote mkaribie pale mje mtoe changamoto zenu, ambao mtu yeyote ambaye ana changamoto katika uchimbaji, katika usafirishaji wa madini yake, basi aje tarehe hiyo. Tarehe hiyo tutaitaja rasmi, tutazungumza na tutaleta barua maalum kwa kila taasisi ili muweze kuhudhuria kikao hicho.
Mimi naitwa Hassan Ali Kurwa, ni naibu afisa habari wa Shirikisho la Wachimbaji Madini. Mimi naungana na maneno yaliyosema na Mheshimiwa Rais na katibu wetu kwa niaba ya katibu mkuu kuhusu vitu vitatu, na ninaviomba sana hivi vitu wachimbaji wavizingatie mno. Kuna swala la uaminifu ambao ni kutunza madini yetu, lakini kuna swala la vitambulisho, namna ya kujitambua sisi wenyewe, na jitihada za serikali wanazozifanya kusaidia wachimbaji wadogo, lazima wachimbaji wazijue. Kwa nini nasema uaminifu? Waziri anaongea, sisi wananchi wenyewe tunaongea, viongozi wanaongea. Madini yetu yapo, tuna madini ya kila aina, na bahati nzuri jiografia yetu karibu nchi nzima ina madini, lakini nani atayachunga? Ni sisi wenyewe kwanza. Kabla ya sisi kuchunga, Hakuna mtu mwingine, ni sisi kuchunga, kuipa direction serikali kufikia kwenye malengo. Lakini tutafanya yote hayo vizuri endapo sisi wenyewe wachimbaji tutajitambua. Ndio maana Mheshimiwa Rais katika maelezo yake hapa anazungumzia swala la vitambulisho. Vitambulisho hii ni ajenda kubwa sana. Wachimbaji wengi tunaona kwenye magrupu, mvutano na nini, lakini nafikiri maana yake halisi ni kubwa sana, kujitambua. Wamachinga wanatambuliwa kwa vitambulisho. Sisi wachimbaji wadogo tunachangia pato la taifa karibu 40%. Kwa nini hatujitambui? Kwa nini hatutambuliwi? Nafikiri ni swala muhimu sana sasa watu waache mizozo kwenye magrupu, waache fikra zingine potofu, turudi kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa vitambulisho ni ajenda muhimu kuliko ajenda nyingine yote, lakini na nguvu Mheshimiwa Rais ameitupa kwenye REMAS. Tena kwa bahati nzuri ametoa maelekezo vizuri kwamba REMAS zisubiri kamati. Kwa sasa hivi wenye viti na makatibu wako kule na kamati zao, waandae watu, wape maelezo mafupi, lakini wajiandikishe. Ikitokea kuna namba nzuri kwenye mkoa fulani, kamati italazimishwa kusogea kwenye hilo eneo. Lakini la tatu ni la vifaa ambavyo vimetolewa na STAMICO na serikali. Hivi vifaa Mheshimiwa Rais kavielezea kwa ufupi, lakini vina faida nyingi kupita kiasi kutokana na vision ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri vision yake ni ya 2030, lakini ni kwenye utafiti. Nchi hii imefanywa utafiti 16% tu tangu tumepata uhuru, lakini taifa liko kwenye kiwango hichi ambacho tunakiona. Kwa sasa hivi kwa vision ya Mheshimiwa Waziri nafikiri tunaweza tukaenda hata 30% au tukaenda hata 50%. Tutakuwaje? Tutakuwa tuko mbali sana.